Kagera.
Na tumalizie na taarifa kutoka mkoani Morogoro ambapo chama cha wafanyakazi wa huduma za meli na bandari nchini DOWUTA kimeiomba serikali kuwalipa mishahara wafanyakazi 226 wa kampuni ya huduma za meli ambao hawajapata mishahara yao kwa kipindi cha miezi 6 hadi sasa. Ombi hilo limetolewa mjini Morogoro na Baraza Kuu la Wafanyakazi wa DOWUTA kama anavyoripoti mwandishi wetu Monica Liampawe.
Kutokana na hali hiyo ya kutolipwa mishahara kwa wafanyakazi wa kampuni ya huduma za meli Tanzania MSC Limited wapatao 226 kwa kipindi cha miezi 6, mwenyekiti wa Baraza Kuu la DOWUTA Oliver Maeda akatoa tamko.
Na ilifahamike kwamba unapomkosesha mtu mshahara, hata ile nguvu ya kufanya kazi na ile morali ya kazi pia huwa inashuka. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba serikali itasikia, kwa kuwa tunaamini ni sikivu, na itatekeleza swala hili la kuwalipa hawa Watanzania mishahara ambao wao na familia zao inafika mahali mpaka wanaathirika sasa kwa kutokuwa na mishahara kwa muda wa miezi 6.
Mwenyekiti huyo amesema pamoja na tamko hilo, Baraza Kuu la DOWUTA limemwagiza Katibu Mkuu kwenda kumuona Waziri Mkuu ili kupata ufumbuzi wa haraka juu ya suala hilo la kuwalipa mishahara wafanyakazi wa kampuni hiyo, kwa kuwa wizara husika imeshindwa kulipatia ufumbuzi suala hilo. Baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo, Dawson Msangi kutoka kitengo cha uhandisi na Mande Mangapi ambaye ni kapteni wa meli kutoka Ziwa Tanganyika, wanaeleza kuhusiana na madhira walioyapata.
Kama huu mwezi ukisha tunasema 7 hatujalipwa mishahara. Ya, majibu upande wa management wanashindwa kulipa mishahara wakidai uzalishaji umeshuka na meli zimekuwa chakavu. Sasa kwa vile tunaamini kwamba shirika ni la umma, ndio maana sasa unaona chama chetu cha DOWUTA kimeiomba serikali iingilie kati kuweza kulipa wafanyakazi.
Rais akisikia jambo hili, waziri mkuu na watendaji wake wote, naamini wazi wataweza kulifuatilia jambo hili kwa umakini ili kuondoa tatizo hili. Kama mimi nashindwa kabisa au nashindwa jinsi gani ya kutokuweza kuwahudumia Watanzania hao, lakini nalazimika kufanya shughuli kwa mazingira magumu sana. Ukifikiria kwamba miezi 6 huna mshahara, hata we mwenyewe moyo ule wa kuweza kufanya kazi unakuwa haupo.
Ni Monica Liampawe, TBC.
Ripoti ya Monica Liampawe kutoka mkoani Morogoro inahitimisha taarifa ya habari katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Taarifa nyingine ya habari itakujia saa 1 kamili za asubuhi. Punde utaungana na Gabriel Zakaria katika sehemu nyingine ya mahojiano. Hii ni Jambo Tanzania.